Kuna sayansi fulani nilisoma mahala walikuwa wanazungumza wanasema nyuki akiondoka duniani inawezekana hata uhai wa binadamu ukatetereka.
Ni sahihi kabisa ndugu mtangazaji, na naweza nikatetea hilo kwa kwamba nyuki anachavusha takriban 75% ya mimea iliyokuwepo duniani, na tunaona kupitia uchavushaji ndipo tunapata chakula.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa fikiria, asipokuwepo nyuki ambaye pia ndo anachangisha pakubwa sana katika uchavushaji, tutakosa wachavushaji ambayo itapunguza kabisa katika sekta nzima ya mimea kwenye uoto na mazao yetu. Kwa hiyo pasipo nyuki chakula hatuwezi tukapata chakula cha kutosha, ambapo inakuwa ni janga duniani.
Mm.
Kwa hiyo
Na chakula kikikosekana manake uhai haupo.
ni sahihi kabisa,
Kwa hiyo nyuki pia ameshikilia sehemu kubwa ya uhai wetu. Kwa nini kuna mahusiano makubwa sana kati ya nyuki na misitu?
ni sahihi. Nyuki na misitu kama nilivyoeleza hapo awali kwamba nyuki ndiyo wachavushaji wakuu.
Mm.
Kuna wachavushaji wengi, kuna wadudu kama vipepeo, lakini ukija kwenye swala zima la nyuki, kwa nini tunaita wachavushaji wakuu? Watu wengi tunachanganya, tunadhania nyuki wanaong'ata tu, lakini kuna nyuki wa aina nyingi sana, jamii za nyuki wengi. Kuna nyuki ambao hawadungi, kuna nyuki ambao wanadunga, hawa ambao tunawafahamu, lakini pia kuna nyuki ambao wanaishi nyuki pekee, wanaishi kipekee yao pekee yao.
Mm.
Kuna nyuki wengine ukishuhudia kwenye paa zetu za nyumba unakuta kuna nyuki wakubwa kubwa wanatoboa matundu humo. Hao wote ni jamii za nyuki.
Mm.
Kwa hiyo nyuki wapo wa jamii tofauti tofauti ambao ukiwajumlisha wote ndio wanachangia katika kuwa na wachavushaji wengi kwa upande wa wadudu.
Mm.
Kwa hiyo pasipo nyuki tunaona kwamba misitu haiwezi ikazidi kuongezeka kwa sababu wao ndio wanafanya shughuli zima ya uchavushaji.
Mm.
Ndio ndugu mtangazaji.
Mm. Na ulijaribu kugusia hapa mnyororo wa thamani, ukataja taja baadhi ya mazao ya nyuki. Hebu tutajie kwa uhakika kabisa mazao ya nyuki ambayo kutokana na nyuki tunayapata.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunapata mazao mengi sana kutokana na nyuki.
Mm.
Kuna yale mazao ambayo yanazalisha moja kwa moja, lakini pia kuna mazao ambayo yameongezewa thamani kutokana na mazao ya nyuki.
Mm.
Kwa hiyo tukianza na mazao ya nyuki ya moja kwa moja, kuna asali ambacho ndo watu wengi tunajua na watu wengi wanafuga nyuki kwa lengo tu la kujipatia asali.
Mhm.
Lakini zao jingine kama ulipogusia hapo awali ni sumu ya nyuki. Japo huku kwetu teknolojia bado haijawa ni kubwa sana, wanaofanya hivyo ni wachache sana.
Mm.
Kwa hiyo ukija pale chuoni kwetu sisi tunavuna sumu ya nyuki, lakini pia ukienda kwenye taasisi zetu kama za TFS kuna wataalamu ambao wanavuna sumu ya nyuki. Kwa hiyo ni miongoni mwa zao linalotokana na nyuki.
Na lina gharama kubwa sana kwa sokoni.
Lakini ndio, yeah, of course sumu ya nyuki ina gharama kubwa sana kwa sababu inatumika katika masuala mazima ya kutengeneza madawa.
Mm. Mhm.
Yeah, na upatikanaji wake ni changamoto kidogo, lazima uwe na vifaa maalum. Kwa hiyo ndo maana inakuwa ina gharama kubwa.
Mhm.
Lakini pia zao jingine ni nta.
Mm.
Nta ya kupitia nyuki tunapata nta ambayo hiyo nta inaweza ikatumika kutengenezea vifaa kama vile mishumaa, lakini pia inaweza ikatumika kwenye food industry na kwingine kwingi, masuala kwenye urembo, hiyo ni nta ya itokanayo na nyuki.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini pia kuna gundi ya nyuki ambayo kwa Kiingereza inaitwa propolis.
Mm.
Hiyo propolis ni gundi wanaitumia nyuki kwa ajili ya kuziba matundu kwenye mizinga yao, kwenye viota vyao. Kwa hiyo hayo maeneo ambapo kuna matundu kwa ajili ya kuzuia maji na vitu vingine kuweza kuingia, wanaitumia hiyo gundi. Kwa hiyo gundi pia ni miongoni mwa zao ambalo linatokana na nyuki na linatumika vivyo hivyo kama dawa na matumizi mengine mengi sana.
Mhm.
Lakini pia zao jingine linalotokana na nyuki ni chavua. Chavua kwa lugha ya Kiingereza inaitwa pollen. Kwa hiyo pia chavua ni miongoni mwa mazao ambayo yanahitajika sana sokoni kwa sababu ya umuhimu wake kwenye nutrition benefits.
Mm.
Ya, ni chanzo cha protini. Kwa hiyo chavua pia ni miongoni mwa mazao yanayotokana na nyuki kama nilivyoeleza. Lakini pia kuna maziwa ya nyuki, kwa Kiingereza tunaita royal jelly.
Mm.
Hiyo royal jelly ni protein, ina protini ya kutosha, lakini pia ni miongoni mwa zao linalotokana na nyuki ambayo kimsingi ina manufaa makubwa sana kwenye mwili wa binadamu. Kwa mfano, manufaa yake mojawapo ni inasaidia katika kuimarisha ngozi. Kwa hiyo ndio maana wanashauriwa, watu wengine wanasema kwamba inapunguza kuzeeka, makunyanzi kunyanzi, yeah.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ina umuhimu sana, yeah.
Maziwa ya nyuki, wengine watauliza nyuki anatoa maziwa?
Asante sana. Watu wanajiuliza sana haya maziwa ya nyuki yanatokanaje, kwamba watu wanajiuliza pengine nyuki yanakamuliwa.
Mm.
Hapana, haya maziwa ya nyuki, tukianza kwenye namna nyuki wanavyo tabia zake, lakini pia wanavyokuwa kuanzia uzalianaji hadi wanapokuja kupata yule mdudu nyuki, wanatumia chakula kwa ajili ya kuwalisha wale watoto wao. Miongoni mwa chakula ambacho kinatumika kinaitwa hicho royal jelly, ambayo ndo tunaifafanua kama maziwa ya nyuki. Hiyo royal jelly ni chakula ambacho analishwa watoto wa nyuki, yaani baada ya mayai tu kuatamia nyuki, wanalishwa wale larva wa kwanza, wale watoto wanalishwa hiyo royal jelly. Hiyo ina protein, kwa hiyo inasaidia kujenga ile miili ya nyuki.
Mm.
Lakini pia hiyo royal jelly, nyuki wanapozaliana, wanapomzalisha malkia, wanakuwa yule larva ambaye anaandaliwa kuwa malkia anakuwa analishwa hiyo royal jelly hadi anakuja kuwa nyuki kamili. Kwa hiyo hiyo royal jelly sasa, kama nilivyoeleza hapo awali, ina protini ya kutosha.
Mm.
Yenyewe ni mchanganyiko wa protini mtupu, lakini hiyo royal jelly wanazalisha nyuki wao wenyewe kupitia glands zao.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hiyo royal jelly ina namna yake ya uvunwaji.
Mhm.
Kwa hiyo ndo tunaitafsiri kama maziwa ya nyuki.
Mhm. Maziwa ya nyuki.
Ndiyo ndugu mtangazaji.
Mhm. Kwenye sijasikia na sijui kama umeshaitaja au inatajwa kwa namna nyingine.
Ndio
Ukitembea kwenye jamii yetu unasikia vumbi la nyuki.
vumbi la nyuki.
Mm.
Watu hiyo ni pollen hiyo.
Ah, ni pollen.
Pollen ambayo ni chavua ambayo niliainisha hapo awali.
Aha. Na ni kweli kwamba inasaidia wanaume kurejesha heshima zao nyumbani?
Kwa hiyo I say of course ni nadharia nyingi nyingi sana. Kwa mfano wanasema pia na hiyo royal jelly inasaidia kwenye masuala mazima ya nguvu za kiume.
Mm.
Tafiti bado zinaendelea pia kwenye hizo pollen, lakini pia kwa sababu ya kama nilivyoainisha hapo awali, pollen ina protini nyingi, kwa hiyo inasaidia sasa kwenye kuimarisha pia nguvu za kiume ya chavuo.
Mm. Mm. Mhm.